Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, wakati mwingine mwanadamu hununua bidhaa kwa mwenzake. Mathalan, mtu amenunua sukari, amenunua unga, amenunua balbu, amenunua koki, amenunua kitu cha aina yoyote, lakini anapofika mwisho wa matumizi ya kile kitu alichokuwa amekinunua, anakuja kujikuta kwamba hakihitaji. Kwa mfano, nimekuja dukani nikanunua sukari au nikanunua unga au nikanunua balbu au koki au kitu chochote. Nilipofika nyumbani nikakuta mke wangu ameshanunua kitu kile au mtoto wangu au yoyote, kiasi kwamba kitu kile sikihitaji tena, na mimi nafasi yangu ni ndogo, mimi ni maskini. Ile 2000 yangu, 200 yangu, 500 yangu nilionunulia kile kitu itanisaidia katika jambo jingine. Nikaamua kurudisha kitu kile kwa yule mwenye duka kwamba hichi kitu nilinunua kimakosa, lakini sikihitaji. Baadhi ya wenye duka wameweka makaratasi kabisa kwenye maduka yao, yameandikwa bidhaa iliyonunuliwa hairudishwi, na wengine wameandika katika risiti zao jambo la namna hiyo. Uislamu unasemaje kuhusiana na jambo hili? Katika hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man aqala musliman, yule atakayekubali kumrejeshea Muislamu mwenzake bidhaa aliyoinunua, halafu akaona kuna kosa katika kununua kwake, aqala Allahu atharatahu yauma alqiyama, Allah subhanahu wa ta'ala, mtu huyu atamrejeshea kule kuteleza kwake katika mambo yake ya kidunia, pale alipoteleza, alipokosea, naye Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama atamrejeshea, atamsamehe. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika jambo hili ni jambo ambalo tunatakiwa tulitizame kwa makini. Mwingine uwezo wake ni mdogo, nafasi yake ni ndogo, au amemtuma mtoto au hivi imetokea bahati mbaya akanunua kitu kile sio kwa kukusudia. Na wewe kama mwenye duka au mwenye bidhaa ile, tizama ile bidhaa yako haikuharibiwa, haikufunguliwa, haikutumiwa. Ukiona hivyo msaidie. Kumsaidia kwako huko Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kukusaidia na wewe katika zile sehemu ulizoteleza katika kumkosea Allah. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuyafahamu yale tusiyoyajua na atujalie katika wenye kuyafanyia kazi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.